Maisha sio magumu. Hatuimbi wimbo wa dunia. Maisha sio. Muona tatabu hata kusema kwa sababu mshajua maisha magumu, msharogwa wote. Akiambia mchungaji magumu wewe. Maisha sio We nani useme magumu?
magumu.
Aliyekupa maisha alishakwambia ni magumu? Lini akutafsiria kwamba ni magumu? Lini alipokupa? Lini alikwambia enjoy, furahi, kula mema ya nchi, furahi, enjoy humo ndani? Yani enjoy, furahi ya maisha, sio kila kitu kiko sawa, enjoy life. Hajakwambia magumu. Magumu yamekuja lini? Kuna matatizo yameingia kati hapa ya kufanya magumu. Leo umekaa jamani, maisha magumu. Unaposema maisha magumu una support influence ya miradi ya shetani. Maisha sio magumu. Hata ameni haiji. Hii ni dalili ya kwamba madhara yameipata dunia, yamkini kanisa. Narudia tena, dunia nzima, maisha sio magumu.
Amen.
Kama watatokea kupinga dunia nzima, nitabaki peke yangu nikisema maisha sio magumu.
Magumu.
Ninyi ndio wagumu, na kwa ugumu wenu mmefanya ugumu kwenye kila jambo lenu. Maisha nani ameyaunda? Kuna kiwanda cha maisha? Ni Mungu mwenyewe, sio? We rudi kwake katika asili, akueleze maisha ni nini. Utakula mema ya nchi, utakuwa na uzee mwema.
Amen. Amen.
We kuna ahadi mema yatakavyokujilia duniani here now. Mema leo magumu kwa sababu ya ubaya, sio wema tena, ni mabaya kwa sababu ya ubaya, lakini mema ndipo utakavyokujilia. Mema yatakujilia huko, utakula mema ya nchi. Anayekula ya nchi mema aseme maisha mabaya, atamani kuondoka hapa, atamani akae, Mungu nipe kuishi hapa bwana, naenda wapi? Wewe anayeona maisha magumu atatamani kuishi. Tafuteni Mungu, mkae na Mungu.
Amen.
Maisha sio magumu. Maisha sio bidhaa aliyotengeneza rais yote duniani. Maisha ni Mungu ameyatoa. Aliyetoa ameyasema vizuri. Umheshimu na umwambie Mungu nakushukuru kwenye hii dunia ambayo imeharibika, lakini mimi maisha yangu yako mikononi mwako. Naweza mambo yote katika ntiaye nguvu.